Kaunti ya Embu wameomba mageuzi katika mpango wa ugavi wa makazi ya Mwea. Wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire katika hafla ya mashujaa iliyofanyika Mwea, viongozi hao wamesema hawatakubali mkazi yoyote kutimuliwa kwenye ardhi hiyo ambayo wameishi kwa zaidi ya miaka 30.
Ningeomba tafadhali.
Kwenye sherehe za mashujaa katika kaunti ya Embu, siasa za ardhi yenye utata ya mpango wa makazi ya Mwea zimesheheni, huku viongozi wa kaunti hii wakiwahakikishia wakazi hawatafukuzwa kwenye ardhi hiyo.
Ile ningetaka kuambia, hakuna mtu atatolewa hapa Mwea ambiwe yeye si mwenyeji wa hapa. Nyinyi ni wananchi wa hapa, whether ni Mwea ama ni Makima, mtapatiwa priority. Na tutahakikisha kila mtu amepata mahali ya kukaa.
Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire amesema serikali yake italitatua swala hilo kwa ukamilifu. Mbarire pia ameahidi kuleta shughuli na huduma za serikali za kaunti katika wilaya hiyo ndogo ili kuwarahisishia wakazi safari kubwa ili kupata huduma hizo.
Wanataka kuhakikisha every sub-county iko na Huduma Center. Ndio ile maneno yote yenu ya birth certificates, ya IDs, ya land title deeds, ya kila kitu, burial permits, ya kuregister companies, ya mambo yote ya serikali iwe inafanyika hapa Karaba.
Mwakilishi wa kike wa kaunti ya Embu Njoki Njeru pia amesema vyeti vya ardhi visio halali vipigwe marufuku, akisema wakazi hawa wameishi kwa hofu ya kuondolewa kwenye makao yao kwa muda mrefu.
Niseme ya kwamba wale wameishi katika mashamba hayo kwa muda mrefu, kama kuna wengine wako na title deed, gavana wetu tafadhali zipigwe marufuku, zipigwe marufuku, ndiposa wale ambao wameishi katika mashamba hayo kwa muda mrefu, mkiambiwa muondoke mahali pale, msikubali, msiende, mkae pale pale hadi mpewe cheti zenu za kumiliki mashamba yenu.
Kwa upande wake, kamishna wa kaunti ya Embu Stephen Kihara amewahakikishia wakazi kuwa wilaya ndogo hiyo itapata maafisa wengi ili waweze kufanikisha shughuli za serikali.
So jukumu letu sisi kama wafanyikazi wa serikali is to enable them to work and to support them. And we have agreed with my team. We want to ensure we have ensured we have provided a good environment so that the leaders are also able to deliver and also to work on to support mwananchi.
Edwin John Mokora, LookUP TV.